Nataka nizungumze na wewe ishara au signal zinazoonyesha kwamba muda wako umefika au umetimia, muda wako wa kuishi mambo makubwa, muda wa ahadi za Mungu kutimia katika maisha yako, muda wako wa kuishi ndoto zako, muda wa Bwana wa kujibu mahitaji na maombi uliombea kwa miaka na miezi, muda ambao umetimia, ishara ambazo zinaonyesha kwamba ni muda sasa. Ndio maana Bible iko nasema kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza unashuka chini, na Bible nasema kila jambo na majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Niko naongelea wakati wako wa kuvuna, wakati wa kucheka, wakati wa kucelebrate. Ishara ambazo zinaonyesha kwamba ni wakati wako. Kitu cha kwanza ambacho kinaonyesha kwamba ni muda wako wa kufanya mambo makubwa ni kwamba unahitajika zaidi ya kawaida. Unajua, wakati ambapo hauhitajike, inatakiwa upate kwenye akili yako kwamba sio wakati wako. Lakini wakati wa mtu unapofika, yani unapigiwa simu usiku na mchana, na simu zote ambazo unapigiwa ni kwamba wanakuhitaji, wanahitaji talent yako, wanahitaji huduma yako, wanahitaji presence yako, sababu uwepo wako ni wa maana. Yani kuwepo kwako kunasaidia kitu, kunafanikisha kitu, ndio maana unaipigiwa, unatafutwa sana. Na wakati wote utakapoona kwamba unatafutwa sana, wanakuita sana, wanakuhitaji sana, jua kwamba ni wakati, ni signal ya kwamba ni muda wako na wewe wa kutumia ile fursa vizuri kuweza kufanya mambo makubwa ili ndoto zako ziweze kutimia. Ishara ya pili ni kwamba ahadi iliyopotea katika maisha ya mtu inarudi. Yaani unajua kuna ahadi zingine ulipataga, Mungu ameshaniambia hivi, Mungu ameshaniahidi hiki, lakini sasa hivi umeshasahau vitu vingine. Umeshasahau sababu gani havijatimia. Lakini muda wa Bwana wa kufanya mambo makubwa kwenye maisha yako ukifika, hizo ahadi ambazo zilipotea, ahadi ambazo ulizisahau, unaonaga automatic zinakuja tu. Unakumbuka Mungu aliniambiaga hivi, nilikuwaga na ndoto fulani, mbona kama vitu vinaanza kuja? Yaani unaona vitu vinakuja, haujui vinatokea wapi. Unaona vitu vinafanyika, haujui vinatokea wapi. Ndio maana Mungu iko anamwambia hivi kwenye Nabii Habakuki iko nasema hivi kwenye kitabu cha Habakuki sura ya 2 mstari wa 3. Anasema maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kuifikilia mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapokawia ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Haleluya. Ndio maana niko nakwambia wewe ambaye uko na ndoto, wewe ambaye uko na ahadi, una maono fulani, lakini imeshapotea na umeshaacha hiyo njia, acha nikwambie, Mungu anakuambia kwamba ataitimiza. Usisahau, baki tu kwenye line yako, baki ukiwa unajua kwamba nina ndoto fulani, itatimia, itatimia. Na wakati wa Bwana ukifika, utaona hata vile ambavyo umesahau vinaanza kurudi, vinaanza kutimia bila wewe kuomba, bila wewe kuforce, sababu Bwana amefika na anatenda kwa muda wake. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Signal ya tatu kwamba ni muda wako wa kufanya mambo makubwa ni kwamba njia isiyo kawaida inakuja mbele yako. Yaani njia ambayo watu wanashangaa. Ngoja, unajua Yusufu alikuwa mtumwa. Yusufu alikuwa amesingiziwa kwamba alimbaka mke wa Potifa. Yuko gerezani. Yaani sijawahi kuona mtu ambaye ametoka gerezani asubuhi na mchana akawa waziri mkuu. Yaani njia ambayo sio ya kawaida ilifunguka katika maisha ya Yusufu, sababu ni muda, ni wakati wake wa kuishi ndoto alizokuwa nazo. Na nikwambie, wakati wa Bwana wa kufanya mambo makubwa kwenye maisha yako ukifika, utaona yani we hautafata zile process, hautafata protocol, yani we hautafata njia ambazo watu wengine wanafataga. Unajua kuna watu, kuna formula ambazo wanadamu wanakuambia kwamba ili uwe mtu fulani, ili ufike sehemu fulani, lazima upige miaka kadhaa, upige siku kadhaa. Yani wewe wakati wa Bwana ukifika katika maisha yako, haitajalisha ule muda. Yani utaona vitu ambavyo vitafanyika havitafata njia za kawaida, sababu ni vya kimbingu, ni muda wa Bwana. Kwa hiyo anaruhusu hata mahali ambapo hakuna njia, njia inatokea tu, njia inapasuka. Sababu gani? Mungu ameamua ya kwamba wewe uweze kufikia kile ambacho ameamua kwenye maisha yako. Na mimi niko nakuombea kwamba mwaka huu Mungu afungue njia mbele yako, Mungu akupitishe mahali ambapo wengine hawawezi kupita na Hayatawahi kupita, sababu ni muda huu, ni mwaka wako wa kuishi jambo kubwa katika maisha yako. Sema amen kama unaamini, na yatatimia tu hivyo hivyo utakavyoamini. Signal nyingine inayoonyesha kwamba ni muda wa Bwana au ni muda wako kufanya mambo makubwa ni kwamba hutahitaji kitu cha kukaza, kitu ya kuforce. Unajua maisha, mtu ambaye bado una force, unakaza huduma, una force, unaanza kanisa wapi unafunga, unaanza hiki kinashindikana, unaanza biashara inashindikana. Yaani ukiona tu bado unaendelea kuforce katika maisha yako, jua kwamba muda wako wa kufanya mambo makubwa bado. Na muda ukifika, muda wa Bwana ukifika, nikwambia hawezi kuforce. Utafanya tu kitu kidogo, utaona Mungu anakifanikisha. Wewe utaanza biashara na mtaanza watu watano, mtaanza watu hata 10, mtaanza watu 100, lakini sababu ni muda wako kufanya mambo makubwa, Mungu atarahisisha. Yaani utafanikiwa kuzidi wale ambao mlianza nao. Sababu gani? Ni muda, ni muda wa Bwana, ni muda wako wa kufanya mambo makubwa. Utafika mahali ambapo watu wengine walifika, wewe utaingia sehemu ambao wengine wenye qualification ya kuzidi ya kwako waliwakatalia. Sababu ni muda wako, sababu ni muda wa Bwana. Anarahisisha vitu, we hauta force. Na jambo la mwisho inaonyesha kwamba ni muda wako ni kwamba vitu vinaenda kwa speed kubwa sana. Vitu vinaenda kwa speed, yani process hazikuwa za kawaida. Njia ambayo ungepashwa kukaa miaka, wewe unakaa siku moja. Ndio hivyo ilifanyika kwa Yusufu. Process ya kuwa waziri mkuu, yani sio kitu rahisi, sio kitu rahisi. Hauna CV yoyote ya kwamba ulikuwa kwenye chama ya siasa, hauna historia yote kwamba ulikuwa kwenye jeshi. Yani hakuna. Sababu gani? Ni muda wa Mungu. Yani kwamba hauwezi kuforce kitu. Speed ya Mungu inakuwa tu, unaenda kwa speed. Asubuhi ulikuwa gerezani, mchana umeshakuwa waziri mkuu. Ulikuwa leo mwanafunzi, kesho wanakuteua wewe ndo unakuwa mkuu wa ofisi. Umeingia ofisini leo leo na kesho wewe ndo wanakupandisha cheo, na watu wengine wamefanya miaka hapo. Sababu gani? Muda wako ukifika tu, yani speed inakuwa kubwa. Unaweza ukafanya hata uchumba wa mwezi moja tu, yani unaanza uchumba hii leo, baada ya mwezi unaingia kwenye ndoa. Sababu protocol ya Mungu ni tofauti na ya wanadamu. Kama muda wa Bwana ukifika kufanyikiwa katika maisha yako, na niko na kuombea kwamba muda wako umefika, hata kama umechelewa kiasi gani, umesubiri miaka ngapi, niko na kutabiria kwamba huu mwaka 2024 Mungu wa mbinguni atafanya mambo makubwa katika maisha yako. Amini tu, amini tu. Na niko na kuomba weka kwenye comment hapo, sema kwamba ni muda wangu. This is my time. This is your time ya kuishi baraka na mambo makubwa kwenye maisha yako. Yatatimia. Sema ni muda wangu. Rudi tena, sema mara ya pili, ni muda wangu. Sema tena mara ya tatu, ni muda wangu. Acha Bwana atimize ahadi zake kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Amen. Barikiwa sana. Hakikisha una share ujumbe huu na watu wengi. Share, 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 share kwenye magroup, kwenye contact zako, na itakuwa baraka sana. Mimi naitwa Pastor Bienvenu Wanzire. Mimi niko fan wa mafanikio yako, niko fan wa kuinuliwa kwako, niko fan wa safari zako, niko fan wa big business yako. Mungu akutangulie na Mungu akufanikishe. Amen.
L'heure de Dieu.